Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Leo ikiwa ni Jumanne tarehe 18 mwezi wa 9 2018. Gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa nasema Masud Juma kubaki tena Dar ni baada ya kuachwa katika safari ya Mwanza kwenda Mtwara, sasa anacho tena safari ya kwenda Mwanza. Na habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili. Stars waje na zamu yetu Kameruni 2019, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema bondia Mwakinyo mwongo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika upande wa burudani ndani ya gazeti inasema hawa wa Diamond yuhoi kitandani, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipamba na habari kubwa nasema TFF yapiga stop uchaguzi Simba. Ni baada ya uchaguzi huo kuonekana kuwa na dosari nyingi, hivyo shirikisho la soka Tanzania TFF limepiga stop uchaguzi huo ndani ya klabu ya Simba. Habari nyingine katika gazeti nasema Kitenge amponza kipa Mkongo Yanga ni baada ya Yanga kukubali kipigo cha magoli 4-3 na Yanga ikipigwa hat-trick na mchezaji mmoja aitwaye Alex Kitenge. Hivyo mashabiki wa Yanga wameweza kuujia juu uongozi na juu ya kipa huyo. Habari nyingine katika gazeti nasema PSG mdomoni mwa Liverpool Ulaya leo. Ni ligi ya mabingwa ikianza leo. Ligi ya mabingwa Ulaya ikianza leo na PSG ikicheza na Liverpool. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipamba na habari kubwa nasema kilichoiponza Yanga kwa stendi hiki hapa. Kilichoiponza ni kipi baada ya Yanga kukubali kushinda magoli 4-3 na mashabiki kuanza kukunja uso, yani wakitoka hakiwa hawana furaha, lakini japo wameweza kuibuka na pointi tatu muhimu ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, lakini wakimlalamikia kipa wao Mkongo aliyesajiliwa kutoka huko Kongo Nkizi Kindoki. Habari nyingine katika gazeti nasema Salah Mbappe vitani Ulaya leo. Na habari nyingine nasema saa 120 kuipeleka Taifa Stars AFCON. Gazeti linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji watatu wa Simba, wawili ikiwa miongoni mwao wapo wawili ambao walikuwa na mgogoro mkubwa na klabu yao ya Simba, akiwa ni Haruna Niyonzima pamoja na Juuko Murshid. Katika gazeti hili kuna picha ya wachezaji watatu, kushoto akiwepo Haruna Niyonzima, katikati yupo Juuko Murshid na mwisho huku yupo Yusufu Mlipili wakifanya mazoezi katika viwanja vya Boko Veterani. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema uchaguzi Simba njia panda. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars kumenyana na Cape Verde Oktoba 13. Beyonce awa gumzo Rantu wa Houston. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo. Hii gazeti Bingwa likipamba na habari kubwa nasema Moa maliza bifu Mbelgiji Juma. Sasa mambo ni moto Msimbazi. Yanga na beki yao chochoro wakae chonjo. Habari nyingine nasema Pochettino asema nimpumzishe Ken naumwa nyie. Nimpumzishe Ken naumwa nyie. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na habari nyingine nasema Beckham ampiga dongo Ibrahimovic. Na habari nyingine katika gazeti nasema baada ya kuipiga hat-trick Kitenge aitaka Yanga. Asema mkataba wake haumbani kutoa Jangwani. Atamba kucheza na Ajibu Ngasa atapiga mabao. Habari nyingine nasema Zahera haja juu kisa Ibrahimu Ajibu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Coastal Union watuma salamu Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa tatu. Na habari nyingine katika gazeti nasema uchaguzi Simba Sports Club wapigwa stop. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa napambwa na habari kubwa nasema hofu Mata awagwaya wapinzani wa Man United ligi ya mabingwa. Habari nyingine katika gazeti nasema oho Arnautovic hatarini kuikosa Chelsea. Habari nyingine nasema Douglas Costa kupigwa rungu zito Serie A. Na habari nyingine katika gazeti nasema Suarez ana ukame wa mabao balaa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Bali ya Goma kuwalinganisha Lopetegui na Zinedine Zidane. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipamba na habari kubwa nasema Yanga yashika mtu uchawi, Zahera amkingia kifua Kindoki, mastaa watatu watimuliwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Msimbazi watibua tena kwa Masudi, Niyonzima Juuko moto. Habari nyingine nasema kamati Simba yatema mshiko. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kitenge aivuruga Yanga. Neymar aonywa mapema Anfield. Na upande wa mwisho gazeti hili tunapambwa na habari kubwa kabisa unasema tunajua Neymar kaonywa mapema Anfield.
Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11 gazeti nasema Bale ajiandaa kuondoka, Arsenal na Spurs za mtega. Ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumaa.